Karibu mpenzi mtazamaji wetu ndani ya Mzee Yakobo Sport, tuendelee kuangazia tetesi za soka zilizojiri barani Ulaya, ikiwa leo ni Januari 12, 2026. Kwanza kabisa tunakutakia Mapinduzi Day. Karibu pia uweze kusubscribe chaneli yetu ili uendelee kupata taarifa na update nyingi zaidi za kimichezo. Tuanze moja kwa moja na kule Arsenal. Klabu ya Arsenal inamfuatilia beki wa klabu ya Newcastle United na Mwingereza Tino Livramento. Kinda huyu mwenye umri wa miaka 23 amekuwa ni mmoja wa wachezaji ambao wanapata nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha Newcastle United na amekuwa akifanya vizuri sana uwanjani. Mwingereza huyu Livramento ni mchezaji ambaye amekuwa akionyesha kipaji kikubwa katika kukaa kwenye nafasi, kusupport timu katika mashambulizi na katika kutimiza majukumu yake ambayo yamemfanya Arteta avutiwe naye na kumweka kama target yake kubwa katika dirisha la usajili la majira ya joto na sio mwezi huu Januari. Hivyo Livramento, Arsenal anasema atakuwa ni target yao kuu katika majira ya joto na hasa watakapoweza kushinda lile kombe la ligi kuu ya Uingereza. Kwingineko, twende paka kule Liverpool. Kiungo wakati wa Hungary Dominic Szoboszlai mwenye umri wa miaka 25 amefikia makubaliano ya kuongeza mkataba wake na klabu ya Liverpool. Ameikatisha tamaa timu ya Real Madrid na Bayern Munich ambao walikuwa wanaonyesha nia ya kumsajili mchezaji huyu ambaye amekuwa na uwezo mkubwa sana uwanjani wa kumiliki mpira na kucheza nafasi mbalimbali anazopangwa na kocha wake. Amekuwa ni mchezaji mwenye mvuto mkubwa kwa mashabiki wa Liverpool kutokana na namna ambavyo Szoboszlai amekuwa akijituma hasa pia katika upigaji wake wa mipira iliyokufa ya faulo. Kiukweli Szoboszlai ana sifa nyingi na ndiyo maana Liverpool wameweza kumpatia mapema mkataba mpya na kuachana kabisa na ile nia ya kumuuza, na hivyo Madrid na Bayern Munich hawatoweza tena kumpata mchezaji huyu. Twende paka kule Hispania, tuanze na klabu ya Barcelona. Klabu ya Barcelona wanamtaka mshambuliaji wa Manchester United Marcus Rashford mwenye umri wa miaka 28 ambaye anakipiga kwa mkopo katika timu hiyo. Imeripotiwa mara baada ya Manchester United kumtimua kocha wake Ruben Amorim. Inasemekana kwamba ule mpango wa kumuuza Rashford umeanza kufifia. Hivyo Barcelona nao wameibuka na kusema kwamba wanamhitaji Marcus Rashford asalie kwenye timu yao na sio kuondoka. Kwingineko, tukienda pale kwa majirani zao Madrid, klabu yule kocha wao Alonso, inasemekana kwamba viongozi wa klabu ya Manchester City wamesema kwamba endapo Pep Guardiola akifikia uamuzi wa kuondoka katika timu hiyo, kocha pekee ambayo klabu ya Manchester City imemtarget kuwa mrithi wa Pep Guardiola ni Xabi Alonso ambaye kwa sasa ni kocha wa Real Madrid. Inasemekana kwamba uongozi wa Manchester City wamekuwa wakivutiwa sana na aina ya falsafa ya mpira alionayo Xabi Alonso. Na kwa sasa Pep Guardiola amekuwa ni kocha ambaye haeleweki katika kauli zake kwao, kama je ataendelea kuitumikia timu hiyo kwa muda mrefu au atasitisha mkataba wake na kuondoka. Wamekuwa kama viongozi wa Manchester City hawamuelewi, na kama unavyomfahamu Pep Guardiola ni moja ya makocha ambao hawajadumu kwenye klabu kwa miaka mingi kama ambavyo makocha kama vile Arsene Wenger, Alex Ferguson na makocha wengine ambao waliwahi kukaa kwenye timu moja kwa muda mrefu. Pep Guardiola yeye amekuwa na mpira, ana mpira mzuri, lakini amekuwa anahama hapa na pale, na ndio maana viongozi wa Manchester City wana maono mazuri, wameanza kumwandaa Xabi Alonso kwenye mpango wao kama mbadala endapo mchezaji kocha huyo Xabi Alonso na mchezaji wa zamani wa klabu ya Liverpool ataweza kurithi nafasi yake. Kwingineko, klabu ya Manchester United inapanga kumpatia Ole Gunnar Solskjaer timu hiyo kwa muda ili awe kocha wa muda mfupi katika nyakati ambazo wanatafuta kocha wa kudumu. Klabu ya Manchester United imeanza mazungumzo na Ole Gunnar Solskjaer ili aweze kupatiwa timu hiyo kama kocha wa muda. Kwingineko, klabu ya Arsenal, beki wao yule anaitwa Ben White mwenye umri wa miaka 28, klabu ya Everton wanatazamia kumnunua beki huyu wa kulia wa Arsenal ambaye amekuwa hapati nafasi mara kwa mara katika kikosi hicho, na klabu ya Everton wanamtaka kumtumia katika mipango yao. Basi tumefika tamati katika tetesi za kimichezo tulizonazo siku ya leo. Karibu uweze kusubscribe channel.